Baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kumaliza shughuli mbalimbali alizokuwa akizifanya mkoani Manyara Oktoba 14, 2023, wadau pamoja na wafanyabiashara mbalimbali wamepongeza jinsi rais alivyofungua fursa za uwekezaji. Gwandumi Mpoma amesema wakiwa kama wadau wa maendeleo ambao walishika nafasi ya pili kwa ulipaji wa kodi katika mkoa huo, imewezesha pia kupanda kutoka kuwa walipa kodi wa viwanda vya kati na kuwa walipa kodi wakubwa, ambapo imewezesha zaidi kuwa na idadi ya zaidi ya wafanyakazi 300 walioajiriwa.
Mimi kwa majina naitwa Gwandumi Mpoma, ni meneja mauzo na masoko wa kampuni ya Mati Super Brands Limited iliyopo Babati mkoani Manyara. Sisi maonyesho haya ya wiki ya vijana na maadhimisho yote kwa ujumla ya siku ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na pia uzimwaji wa Mwenge wa Uhuru, tunashirikiana na jamii inayotuzunguka kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa mazuri. Kwa hiyo maonyesho haya wiki hii na maadhimisho ya Mwalimu Nyerere pamoja na uzimaji wa Mwenge tumeutumia kwa namna hiyo, kwa kuchukua fursa hizo, kwa sababu tumekutana na watu mbalimbali kutoka sehemu tofauti. Taja kwa namba kamili tunaweza tusipate kwa sasa, lakini kwa ulipaji kodi kwa mwaka jana tulishika nafasi ya pili na mwaka huu tumepanda zaidi, kwa sababu sasa tumehamishwa kutoka walipa kodi wa viwanda vya kati na kwenda kwa walipa kodi wakubwa. Kwa maana yake wigo wetu wa ulipaji kodi umepanda. Na kwa upande wa CSR, kwa maana ya ile jukumu la kampuni kwa jamii, tumekuwa tukishiriki katika maeneo tofauti. Tumekuwa na vituo vya watoto yatima ambavyo tunavihudumia, tumekuwa na kambi za wazee tunazohudumia, tumekuwa tukichangia damu, tukichangia huduma mbalimbali za hospitali ya rufaa ya mkoa, lakini pia na hospitali ya mkoa hapa Manyara. Lakini pia tumekuwa tukishiriki sehemu mbalimbali katika Tanzania, mikoa tofauti, kuweza kuweka mkono wetu katika kuhakikisha kwamba jamii inafanikiwa katika yale ambayo yanatarajiwa. Watu wapatao 312. Kuna nusu ya hiyo ni ajira za kudumu, lakini nyingine ni ajira za muda, lakini wakati wote zinatumika. Lakini pia kuna zile ajira zisizo rasmi ambazo watu wote wanaotuzunguka pale Mati Super Brand wanapata fursa ya kufanya biashara. Kwa kuweka kiwanda chetu eneo la Korongo mbili, kata ya Bagara Ziwani hapa Babati, ni kwamba majirani zetu wote wanapata ajira kwa kutoa huduma mbalimbali pale kiwandani, ikiwemo mapishi ya chakula, maduka ya bidhaa mbalimbali na huduma tofauti tofauti ambazo zinatumiwa na wafanyakazi wetu. Kwa hiyo ajira zetu ni zaidi ya 312 zikiwemo rasmi na zisizo rasmi.